Msururu wa mashindano ya kufuzu kwa wachezaji wa mashindano mawili makuu yatakayoandaliwa mwezi Machi mwaka huu. Zaidi ya wachezaji 100 kote nchini wanashiriki katika mashindano hayo. Kenya itawakilishwa kwenye mchezo ama michezo ya bara ya Afrika nchini Ghana na pia mashindano ya Afrika Mashariki kati ya Kusini yaliyoandaliwa nchini Botswana mwezi Machi. Taifa la Kenya lilipata sifa kwa kuwa wachezaji waliomakinika zaidi na hivyo kuzawadiwa fursa ya kuandaa mashindano ya Afrika Mashariki na Kati mwaka ujao.
Tulipangia hii tournament tangu tutoke Kisumu, which was in Dec. Games are tough and yet exciting. Naona una learn something new every day in every game. Hata kama una lose zingine unapewa kichapo, bado una learn, una move on na una push forward, unataka kushinda. No, siwezi kuwa 100% sure, lakini ni ku give it my all, tuone penye nitatokea, hopefully nitakuwa top 5.
Especially in this division, is a bit tough because we have a lot of experienced players, players who have played even in the premium division before. We find them in this division. And uzoefu wa mchezo, wale wako nao, wako na uzoefu, it's not, we don't have like newcomers that wamekuja for this division. Most of them come from for this tournament. Probably this is like probably the 100th tournament. Yeah. So, but it is a tough one. Even as I sit here, I've already lost a game, but I'm hoping to.
Namna timu ya Chepkokog.